Waje inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na GIGY Money. Moja ya kitu ambacho kimemchukiza sana ni baada tu ya watu kuendelea kumwandama na kusema kwamba alitukanwa, hajui kuoga, ni mchafu, ananuka na ZARI the Boss Lady. Ameshusha moja ya kichambo kizito sana kwa wambea wote ambao wameendelea kumtukana GIGY Money. Moja ya video ambayo nimependa ni kusogezeni video ya GIGY Money ambayo ameshusha kichambo kizito sana na kusema kwamba nchi ina maskini wengi sana. Lakini Juma Lokole naye ameposti moja ya video hii hapo ambayo yeye amekuja kuandika caption yake safi kabisa, akaanza kwa emoji ya kucheka akasema Gigi kashusha kichambo kwa wambea wote, akaweka emoji za kulia, mwacheni na shoga yake Zari kasema. Moja ya video hiyo ni hii hapa.
Nchi na maskini, nchi yani hii nchi tunakaza kujua maskini, maskini, umaskini wa mento. Ah, mwambie namtumie sasa hivi Raquel wangu. Mnanichanganya. Mfungulie hapa. Nyinyi mbona kama jambo la Zari limekuwa topic? Kaposti kajizalilisha, ninge kwa mimi singeposti. Yupi? Huu. Hebu ni muone ambaye angetumia message na Zari asingeposti. Mnataka chapati nini nyinyi? Wewe tena mnikome. Tena mimi sijamDM, kani DM. Hebu imagine kukuluka kaizi mimi kweli kwa DM na tajiri. Alafu nyinyi mimi sijai kucheza na mtu mwenye hela, sishindani na hela. Nitashindana na nyinyi, sio hela. Hivi wewe uko ni eti kanizalilisha kanivua nguo. Mimi nguo niloivua mimi nilivyojizalilisha mmesahau michupi ilokuwa Google huko. Sasa atanizalilisha Zari. Hey. Ndio maana wengi wenu mtu akifanikiwa mnaishia kumchukia, mumsifii kwa sababu unaamini kuna kitu atapata.
Nadhani umemsikiliza GIGY Money akizungumza kuhusiana na jambo la Zari na kusema kwamba jambo la Zari mbona kama linakuwa topic wakati yeye ndio alitumiwa moja ya ujumbe huo na unamuhusu yeye mwenyewe. Kwa nini watu mnamwandama? Kwa nini watu mnaendelea kumtukana katika mitandao ya kijamii? Ni kweli GIGY Money alisema alikuwa haogi, lakini kuna video moja ambayo nilikusogezea hapo chini. Aliruka live jana usiku, alifunguka mambo mengi, akasema kwamba alikuwa hachambi kipindi anaishi Kenya, sijui zaidi ya miezi 6 alikuwa hajawahi kuchamba. Da, moja ya issue ambayo imewashtua watu wengi sana. Lakini wadau mbalimbali baada ya Juma Lokole kuposti moja ya video hiyo wamekuja akaandika komenti zao nyingi tu. Kama huyu alikuja akasema kwamba Zari alitaka kuzima kiki ya Tom Kaka na baba yake. Zari the Boss Lady alitaka kuzima kiki ya Tom Kaka na baba yake. Lakini huyu hapa akaja akamjibu akamwambia ya kwamba aliyezima kiki ni Zari au GIGY Money mwenyewe, maana sisi tusingejua kama amemDM endapo Gigi asingeposti. Lakini huyu akaja akamjibu akamwambia kwamba fikra zako mbovu, kwani Zari aliingia live akaweka emoji za kucheka, Gigi ndiye wa kulaumiwa wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba wambea hawakutegemea hili jibu kutoka kwa Gigi, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba kweli wakomeshe wambea. Lakini huyu akaja akasema kwamba tatizo sio SMS, tatizo umeambiwa ulikuwa huogi lo. Tatizo sio ujumbe ulioambiwa, tatizo kubwa na mada kubwa umeambiwa ulikuwa hauogi, ulikuwa unanuka. Da, ndo tatizo hapo ndipo lilipoanzia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa kama alikuwa haogi asiambiwe, mwenyewe ndio aishakubali. Sasa akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba sawa maskini mtaka chapati. Lakini huyu akasema uwe, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akamwambia wewe naye kama fala tu, I'm sure Gigi alikuwa haogi. Zeni kuna ubaya gani mtu akimwambia haogi wakati wewe unajua ulikuwa unaoga? Lakini huyu akaja akamjibu akasema sasa ufala wangu ni upi jamani? Hapo jamani, sasa kama anaoga inakuwaje akubali kwamba kweli alikuwa mchafu haogi? Akaweka emoji za kucheka.
Lakini huyu akaja akasema kwamba mbona mnaumia? Mbona mnaumia? GIGY anajua mwenyewe. Sikuona kibaya chenye aliandika hapo. Mtu akikumbushwa ya zamani na kupongezwa kwa mazuri kuna ubaya gani hapo? Lakini huyu akaja akasema kwamba hawa wanachekesha sana. Hawa wanachekesha sana kumlazimisha GIGY kukasirika. Sasa wenyewe kama haoni kosa amekubali alikuwa hivyo, si ni yeye mwenyewe? Akaweka emoji za kucheka, lakini kabisa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mnachukulia negative ndio maana, ila ZARI hajataka kumsifia tu pasipo kumwambia madhaifu yake, yani pasipo kumwambia madhaifu yake ya zamani. Ni hivyo, angemwandikia GIGY barua ya kumsifia tu au meseji ya kumsifia tu mwanzo mwisho, sio kweli, ungelikuwa ni unafiki tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba sasa ZARI ni nani huyu naye chefu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Lowassa alisema elimu elimu, kisa mtu ana vipesa akuzalilishe na ufurahi kiasi hicho? Acha ufala wewe, pesa sio kila kitu, kuna utu na utulivu. Lakini huyu hapa akasema kwamba mi nampenda GIGY nyie. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila mimi GIGY nampenda jamani. Lakini huyu akasema kwamba juzi tu huyu Mange kamtusi vibaya Mama Dangote, eti yeye anasema wamemtusi GIGY kweli? Mbona yeye ndo kazi yake kila siku jamani. Lakini huyu akasema kwamba true, kuna wengi sana na watusi, lakini tusi la GIGY kuambiwa haogi eti ndo limekuwa limemkaa kooni, akachukia na kaandika barua ndefu sana jamani. Hakika huyu sio mtu. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini, lakini kama hujasubscribe chaneli yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.